Kwa jina ni Joseph Katwale, mwenyekiti serikali ya kijiji Mwabundala. Hoja mimi nayoisemea ni kuhusu makazi ya watu. Kijiji cha Mwabundala kinapakana na pori, lakini kuna watu ambao wanaishi ndani ya pori humo, na kauli mbiu ya serikali ni mapori. Ombi letu Mwabundala, tunaomba Mheshimiwa Rais, kilio cha wananchi, hawana maeneo ya kuishi, hawana maeneo ya kulima. Ombi kubwa ni kuwasamehe kama kuna uwezekano wa kuwasamehe ili waendelee kuishi ndani ya pori hilo na kufanya kazi zao za maendeleo. Asanteni sana.
Mimi niseme kwamba nimesikia kijiji hiki cha Buzinza kimetajwa kimo kwenye hifadhi. Sipingani na hilo kwa sababu ndivyo serikali ilivyoona. Lakini Mheshimiwa mwenye dhamana, naomba kwamba jambo hili muliangalie, angalau hawa wananchi ambao kwa vijiji 7 vimetajwa waweze kupatiwa sehemu ambayo waweze kujikimu. Nizungumze kwamba ukiangalia sensa kuanzia mwaka 2002, 2012, 2022, naamini wazi zile sensa zote zilikuwa zinataja idadi ya watu, kwamba kila sensa ilikuwa na ongezeko la watu. Sasa kama kulikuwa na ongezeko la watu, ina maana watu wanazidi kuongezeka, ndio maana utajikuta wameingia na kukaa sehemu zingine ambazo mnasema sio husika. Na si hapo tu, serikali yenyewe tunaona inazidi kupanua vituo vya afya, mashule pamoja na vitu vingine vingi na miundo mbinu inatengeneza kwa ajili ya wananchi wake. Ina maana inaona kwamba wako wengi. Sasa na hapo kwenye pori, mimi ninaomba kama ongezeko hili lipo, ni kweli yawezekana watu wanaongezeka na kuingia kwenye mapori. Tunaomba muangalie kama serikali inabidi kupanua maeneo kama hayo, basi ipanue na pori angalau wananchi wazidi kukaa, maana wanaongezeka ni wengi. Mimi ndio ombi langu hilo, naomba ikiwezekana hata kutuachia kabisa, sio kutusaidia tu.
Na mimi niwashukuru wasemaji waliotangulia katika kujibu yale maombi yenu mliotoa au zile hoja zenu, lakini na kutoa elimu kwa nini tuko hapa. Ndugu zangu, nilianza kwa kuwakaribisha ili mzungumze, lakini nachotaka kuambia, timu hii inapokuja hapa inatekeleza maamuzi ya baraza la mawaziri, ambalo baraza hilo mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa tunachokileta hapa ni kile ambacho Mheshimiwa Rais ameelekeza. Lakini tunapokuja kukileta hapa tunatarajia tuelewane lugha katika kuongea. Jambo la kwanza katika yale maelekezo ambayo tunatakiwa kuyafanyia kazi kwa pamoja, alielekeza kwamba katika zile hifadhi ambazo zimepoteza zile sifa, basi kuna sehemu itamegwa. Sehemu itamegwa, lakini haijajulikana ni ipi, si ndio? Kuna sehemu itamegwa. Katika kumegwa kwake bado kutakuwa na utaratibu wa nini itumike kwa namna gani na sehemu inayobaki inatumika kwa namna gani. Hayo ndo waziri amemaliza kusema, kuna timu itakuja sasa kwa ajili ya mpangilio mwingine. Lakini jambo lingine ni kupitia mipaka upya. Baada ya kufanya ule umegaji wa maeneo, lazima mipaka itapitiwa upya ili tujue hifadhi imebaki wapi na wapi watatumia wananchi. Kwa hiyo tunachotakiwa kuzingatia hilo nalo lazima tuwe nalo kichwani. Wananchi wanatakiwa kuheshimu maamuzi yale ambayo yamefikiwa na serikali. Sasa kama ni swala la kuheshimu, ni nyinyi ambao mko kwanza, Mheshimiwa Rais amewaheshimu sana. Mmevunja sheria, mmekiuka taratibu na mmekiri wenyewe hapa. Na mheshimiwa amesema ni sawa sana kwenda kuungama kwa padri, kwa wale wanaoungama kwa padri. Lakini kuna wengine unapiga magoti ndani ya nyumba yako, ya chumba chako, unamlilia Mungu wako. Nyinyi mmelia hadharani hapa. Katika kulia kwenu ni wazi kwamba mmetambua eneo mliloko mko kinyume na utaratibu. Lakini tunatakiwa pia kuhifadhi vyanzo vya maji. Kwanza zile hifadhi zetu tuzihifadhi vizuri na vyanzo vya maji.
Tumezungumzia mazingira hapa, ameongea vizuri sana. Bahati nzuri huyu ni mjukuu wetu, si ndio? Mwalema gonghemba mwanene tomwisokolo mwenoyo okwengoko. Kwa hiyo ni kitu ambacho ameeleza kwa kirefu sana. Tunatakiwa kutunza mazingira wenyewe. Tunapotunza ndio tunavuta mvua, ndio tunatunza vyanzo vya maji, na faida hii sio ya kwetu, ni ya kizazi kinachokuja. Tusingependa kuona sisi tunapita, wengine sasa hivi inafika saa 12 ile milele kwangu. Kwa hiyo tunachohitaji sasa, wale wanaochipukia sasa watakuta nini? Ndio wenzangu wameyaeleza. Lazima tutunze mazingira, lazima tuhifadhi misitu yetu, lazima tuendelee kupanda miti ili tuendelee kulinda ule uoto wa asili, lakini pia lazima tuhakikishe mvua zinakuja kwa majira yake na mpango wake kama ilivyokuwa zamani. Sasa ninachotaka kuelekeza hapa, kitakachofanyika sasa, na waziri wa maliasili amesema, hapo ulipo usisogeze mguu hata hatua moja mbele kutoka pale ulipo kuongeza eneo. Tunaelewana kwanza hilo la kwanza. Pale ulipo utulie hapo hapo. Kama unalima kishamba chako usiseme unaenda kuanza shamba jipya. Wasukuma na wafahamu, mimi ni Msukuma. Utataka ukaendelee kukata miti unatafuta shamba jipya, utakuwa umekiuka taratibu. Hapo ulipo tulia kama ulivyo, endelea na shughuli zako, lakini hapo hapo ulipo. Tunaelewana? Kwa sababu utaratibu utakuja uletwe, watafanya mpango wa matumizi ya ardhi, alafu tutaona ni namna gani mtaweza. Mheshimiwa Rais amesema tuone namna ya kuwasikiliza pia hivi tulivyowasikiliza, lakini tuone namna ya kubaki na hifadhi. Sasa ninachotaka kuelekeza hapa, kitakachofanyika sasa, na waziri wa maliasili amesema, hapo ulipo usisogeze mguu hata hatua moja mbele kutoka pale ulipo kuongeza eneo. Tunaelewana kwanza hilo la kwanza. Pale ulipo utulie hapo hapo. Kama unalima kishamba chako usiseme unaenda kuanza shamba jipya. Wasukuma na wafahamu, mimi ni Msukuma. Utataka ukaendelee kukata miti unatafuta shamba jipya, utakuwa umekiuka taratibu. Hapo ulipo tulia kama ulivyo, endelea na shughuli zako, lakini hapo hapo ulipo. Tunaelewana? Kwa sababu utaratibu utakuja uletwe, watafanya mpango wa matumizi ya ardhi, alafu tutaona ni namna gani mtaweza. Mheshimiwa Rais amesema tuone namna ya kuwasikiliza pia hivi tulivyowasikiliza, lakini tuone namna ya kubaki na hifadhi.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tuna.